Thank you. The king of Bongo Flava is here with us, Alikiba. Mambo vipi?
Poa.
Welcome to Kenya for the 1,000th time.
Thank you so much.
Umekuja Raha Fest, of course, and maybe kwa mafans tuna expect nini on the 31st as you know you perform as well?
Respect tu kufurahia siku ya New Year's Eve ambayo nimealikwa, nimekuja kufanya kushirikiana na ndugu zangu wa Kenya.
Yes.
Eh? I'm excited kwamba nakuja kufunga mwaka na imekuwa kama bahati kwangu kufanya show New Year's Eve Kenya.
Yes.
Kwa hivyo wategemee burudani, nimejipanga vizuri.
Yeah, and of course, utakuwa una share the stage with your fellow superstars, among them Shenseea, akina Lil Maina, akina Fathermoh as well. Are you looking forward to linking up with especially akina Arbantone? Unajua tuko na Arbantone na inadu vizuri sana.
Ni sawa, na ikitokea hiyo nafasi, unajua kila msanii kuna wakati wake.
Yes.
So, ina depend mtu amejisikiaje safari na nini. Kama mimi hapa nimechoka kidogo, sijalala vizuri.
Pole.
Lakini nikishapumzika nini nita link up now.
Yeah. The year has been absolutely amazing for you, Kiba. With your debut EP Starter, 20 years, congratulations in the music industry. And also, of course, kuanzisha Media House. Wewe kivyako unaweza sema 2024 imekuwaje?
Very positive. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima, afya. Najua unaweza ukajisearch, tunasema ukajisearch, ukafikiria huu mwaka nimeumwa mara ngapi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sijaumwa. Naendelea vizuri. Na naomba Mwenyezi Mungu pia anijalie uzima na afya na nguvu.
Yeah.
Na vile vile new ideas ya kuwafurahisha tena next year.
Yeah.
Ila huu mwaka umekuwa very positive.
Yes.
Umekuwa blessing sana kwangu. Umekuwa ni mwaka ambao umenifungua macho. Kuna vitu nimeona vingi sana. Na pia kuna vitu nimeviacha.
Yeah.
Yeah.
Nataka kuuliza ni nini hiyo umeacha, but still also 2025 inakaaje kwako? Maybe mipango yako unaweza share a little bit of that with your fans.
Ni zile wishings tu mpaka sasa hivi, lakini no one knows. Hata wewe hujui ya kwako imekaje.
Kweli, like, kweli, like Yes.
Because you're not there yet. Yes. So I na wish pia iweze kuwa positive more than this one.
Yeah.
Iwe actually kwa kila mtu. Iweze kuwa nawatakia New Year's Eve.
Yes.
Mwaka mpya wenye kheri na baraka, mafanikio. Yeah. Yes, ndio hicho kitu. Mwenyezi Mungu atukutanishe tena na tena next year.
Yes.
Ukimaliza huo mwaka ufuatishe tena mwingine tukutane tena.
Yeah.
So that's what I'm wishing.
Yeah. We wish you all the best at Raha Fest. Naharakisha sana lakini kuna swali moja tu nataka kukuuliza.
Which one?
Swali tu la kizushi ya.
Napenda hiyo.
Wasanii wengi, kuna wasanii kadhaa wamekuja in Kenya from Tanzania na they are showing us the amount of money they are being paid. Do you have that kind of interest ukikuja Kenya?
You know that I don't do that.
Yeah.
Si unajua?
Sijui.
Everybody knows that I can show. Siwezi onyesha amount ya nini ya pesa na nini. Lakini sifanyi kazi bure. That's what I can say.
Yeah.
Sifanyi kazi bure na nimelipwa vizuri tu. Lakini that's very personal.
Yeah. Absolutely amazing. Basi tupatane Raha Fest. Ndio.
Kabisa, everyone anatakiwa awepo hiyo siku ya siku Raha Fest. Na binafsi kweli nimejipanga vizuri na nimewaandalia show ya kuwa fresh. Sija perform Nairobi muda mrefu sana. Sana.
Tumekumisi.
Sana. So na vitu vingi vya kushare na watu. Surprise nyingi sana. Na it's gonna be live.
Yeah.
Tuta mix kama watu wata prefer DJ vibes na nini. Niko tu kwa ajili yao.
Yeah.
So please, you're welcome.
Asante sana.
Thank you so much.
We will be there.
Thank you so much. Crown Media.
Yes.
Yes.
Wakenya wanataka kujua, mashabiki wako wa Kenya, wewe ni mtu ambaye ulianzisha Crown kuwasaidia wasanii muziki iweze kutembea, na tunaishi kama wasanii wa East Africa. Tutarajie kuona Crown Media kulaunchiwa Kenya, kwa sababu una uwezo, una network, una hela za kutosha.
Speaking of that, Speaking of that, nilisikia watu wakifanya hiyo campaign kwamba Tanzania wapige mziki za Kenya, sijui na nini.
And rumor has it, yeah.
No, please, please. We need each other. Tunahitajiana.
Very true.
Umenielewa? Because we neighbors. Umenielewa? Licha tu ya kuwa neighbors, if tutakuwa tunakosana, hatutokuwa na identity ya mziki wa East Africa.